Waligani ndugu mtazamaji wa TW Media, ni Justin kwenye mitambo ya TW Media na nipo hapa kuwapasha habari motomoto zinazoendelea hapa kambini Nyarugusu. Kuona ugeni kutoka Dar es Salaam kwenye klabu ya Simba FC kufika mazishini kuhamasisha msiba wa Father Dennis Prosper ambao yalifanyika hapo mwezi wa 11 kwenye kijiji cha F ya 3 zone ya 7 kule Bani. Ugeni huo ulionekana tarehe 13 sasa baada ya kufuatia mazishi siku moja kupita, ndio ugeni ulionekana. Ali Mohamed akiongozana na Kamwe, sijui kabwe nani hapa wakiongozana kwa pamoja kuhudhuria kwa msibani, huku watu wakiwa na maswali, Kibu Denis mbona haonekani? Yupo ndani amejificha au hajafika? Maswali yalikuwa mengi kwa watu kujiuliza kuwa Kibu Denis yuko upande upi, amebaki Dar es Salaam au yupo hapa hapa kambini Nyarugusu? Maana ni kitu cha ajabu sana wenyewe kufika bila yeye, na kati yeye ndio mfiwa mwenyewe, nikitaka kumaanisha babake ndo aliaga dunia. Na pia Ali Mohamed alivyofika kambini Nyarugusu alikutana na mafansi wengi ambao wapo wakishabikia Simba, nikitaka kumaanisha Simba FC. Alikutana na mafansi wengi sana, mafansi wakamwambia eti kuwa hapa kambini Nyarugusu karibuni kote bane. Wote ni mafansi wa Simba. Kitu ambacho Ali Mohamed aliongea ni kwamba ikiwezekana Mungu akipanga matarajio yake ataweka kitu kama na jingo hapa kambini Nyarugusu. Na hicho ndo kitu kinachoendelea ya kuwa ameona ushabiki ni mwingi sana na ameona watu wa jinsi walivyopenda Simba. Wanaona jinsi watu wanavyopenda Simba, ndo ameongea kauli kama na hiyo. Kitu ambacho watu wanajiuliza, je, itakuwa ni kweli ataweka? Na akiweka vipi wale ambao wanashabikia Yanga na watakuwepo upande gani, watahama Simba kwa sababu kitu kama na hicho kimewekwa hapa kambini Nyarugusu ambacho kinahusiana na Simba? Hatujui. Hayo ndo maswali yapo kichwani mwa watu mpaka sasa, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Dennis Prosper toka siku ya msiba mpaka sasa hajaonekana, na hicho ndo kitu ambacho kipo vichwani mwa watu au kwenye vichwa vya watu. Watu wanaendelea kujiuliza maswali mengi ambayo yanamhusu Dennis Prosper, kwa sababu ilivyofika tarehe 11 ilitoka taarifa eti ya kuwa Dennis Prosper alifika akiongozana na meneja wake. Meneja sio kocha, na huyo hapa ni Ali Mohamed, ni kocha msaidizi wa Simba ambaye amekuja kumsapoti mwana kwenye harakati za mazishi ya baba. Na ulikuwa nami Justin kutoka TW Media. Usisahau kusubscribe, like na comment. Utakuwa umetisha sana.